Ni mkono wa Mungu katika kukamilisha misheni yake. Jambo la pili tunasema ya kwamba karama za Roho Mtakatifu ni upako ambao Mungu anatoa kwa mwamini. Ni zawadi ambayo Mungu anatoa ndani ya maisha ya mwamini. Tunasema ya kwamba karama za Roho Mtakatifu zimekuja kwa sababu ya kulijenga kanisa. Kanisa ni mwili wa Kristo na kila mmoja ana sehemu ya kutumika kwenye kanisa. Ndio maana Mungu akaamua ya kwamba kuachia karama kwa watu wote, na kila mmoja aweze kuwa na karama na kuwa na sehemu ya kutumika ndani ya kanisa. Karama za Roho Mtakatifu hazikuja kwa ajili ya wachungaji peke yao, zilikuja kwa watu wote, zilikuja kwa washirika wote. Hata kama mtu ameokoka leo, ili akijazwa Roho, Roho Baba akishuka ndani yake, karama zinashuka na viwango vyake vinashuka ndani yake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo Mungu wetu alivyo, anagawa karama kwa watu wote, anataka watu wote watumike kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuangalia karama, inasema kwamba karama hizi zipo 9. Karama za Roho zipo 9, na ili kuzielewa zaidi tutagawanya katika maeneo makuu matatu. Bwana Yesu asifiwe. Tunagawanya katika maeneo makuu mangapi? Matatu. Tuangalie kundi la kwanza, tunasema karama za ufunuo. Kwa wale wanaoandika, karama za ufunuo.